Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Septemba 23, 2024 kiliutaarifu umma wa Tanzania kwamba kutakuwa na maandamano ambayo yatafanyika hiyo Septemba 23, 2024, wakiwa wanahitaji kuweza kuona wale wote ambao wameweza kutekwa wanaachiwa huru, lakini pia wakiwa wanashinikiza serikali kufanya uchunguzi wa haraka kabisa namna ambavyo kifo cha Ali Mohamed Kibao kiliweza kutokea tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 na kikiwa kinaangazia masuala ya usalama katika nchi ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wao taifa Freeman Mbowe kiliweza kuzungumzia maandamano hayo na kilipatia serikali siku 10 ya kuweza kujitathmini ni nini ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania, lakini pia ni kina nani ambao wanahusika, huku akiweza kuwataja viongozi waliopo katika sekta mbalimbali akiwemo kamishna wa majeshi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kwamba anahitaji kuweza kuona anajiuzuru mara moja. Lakini mtu mwingine ni waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni ambaye pia na yeye anahitajika kuweza kujiudhuru kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea, kwa sababu kumekuwa na haja kubwa ya watu kuona haya matukio pia yanaweza kuisha katika nchi ya Tanzania baada ya kuona kumekuwa na mambo ambayo yameshindwa kuendelea hapa na usalama wa raia pia umekuwa ni mdogo, huku watu wengi wakisema kwamba hofu sasa inazidi kutanda. Sasa hiyo pia ikawa ni moja kati ya ajenda kubwa sana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakihitaji kuweza kuona haya yote matukio ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni pia yanafika tamati na kuweza kuiomba serikali pia kuweza kuingilia kati, kuweza kuwabaini hao wote ambao wameweza kuhakikisha pia matukio kama haya yanashindwa kudhibitika. Sasa kupitia kwa viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao pia wameendelea kuonyesha ni kwa namna gani pia wameweza kuchoshwa na haya matukio ambayo yanaendelea. Ndipo ambapo walisema kwamba Septemba 23, 2024 wanakwenda kuhakikisha wanafanya maandamano ya amani kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hao wote ambao wamekamatwa na kutekwa wanaachiwa huru. Sasa hii iliweza kuibuka kati ya hoja baada ya kuweza kuzungumza Mbowe wakati akiwa amesha mwaga moja kati ya wajumbe wa sekretarieti ya chama hicho Ali Mohamed Kibao, na kusisitiza kwamba wanahitaji kuweza kuona wanachadema kutokea mikoani huko wana wajibu pia kuweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano. Lakini siku moja baadaye jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake David Misime aliweza kutaarifu umma kwamba maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni haramu na ni marufuku, na yoyote ambaye atathubutu kutokea mikoani kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuandamana basi sheria itafuata mkondo wake. Sasa wanachadema pia wameendelea kupinga kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea na wakihitaji kuweza kuona wao kama Chadema pia wanaweza kuandamana ipasavyo na kuweza kuishinikiza serikali katika haya matukio ambayo yanaendelea. Sasa hii leo pia umoja wa vyama 13 vya siasa wakiongea na wanahabari mapema leo jiji la Dar es Salaam wamepiga vikali maandamano yanatakiwa kufanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa utamsikia hapa moja kati ya viongozi kupitia vyama hivi 13 wakiwa wanazungumzia kuhusiana hiki ambacho kimeendelea. Sasa baada ya hapo ngoja nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana hiki ambacho kimeendelea huko. Mtu wa kwanza sema hivi, hawa ni Watanzania kweli? Mbona huyu mama kajichubua kama Mkongo? Huyu ni Mkongo bwana. Mwingine we mama ungepotelewa mwanao ungesema haya. Mwingine sema hayo ndo matawi ya CCM yameanza kutumika. Mwingine sema amani wakati watu wanakufa, muogopeni Mungu. Mwingine sema hawa sio chawa, ni kunguni kabisa. Mwingine sema hovyo kabisa hawa. Mwingine sema mbuzi kweli wewe mama. Mwingine sema njaa ikishaingia kwenye ubongo madhara yake ndo haya sasa. Mwingine sema mbona unaongea unatetemeka kwa nini? Mwingine sema vichaa wanazidi kuongezeka kweli, au ndio washapewa pesa hawa? Mwingine sema huyu ni nani tena, alafu mbona anaongea huku anatetemeka? Mwingine sema ndugu zetu ukitekwa tokeni pia mkasifie tena. Mwingine sema ngoja Huyu naye kuna mtu anamwita mheshimiwa, si ndio? Basi Wala hasumbui. Mwingine sema njaa imehamia kichwani sasa. Mwingine sema kwa hali ilivyo ngumu nchini, sio lazima ununue kitu kipya, njoo ujipatie haya. Mwingine anasema hiki ni kikundi cha wahuni wa kisiasa au genge la mahujumu wa demokrasia. Mwingine sema matawi ya CCM yameanza kutambulika. Mwingine sema kuna watu wanaongea utadhani wamekatwa vichwa. Mwingine sema kwamba badala ya kushughulikia na CCM wanahangaika na mpinzani mwenzao Chadema. Mwingine sema sawa dada, endelea kujitetea na familia yako. Sasa idadi ya walio wengi pia wameonyesha ni kwa namna gani wameendelea kuumizwa na hiki ambacho kimezidi kuendelea. Sasa mtu mwingine anasema kwamba kuhusiana na namna ambavyo unazungumza hukupaswa kuweza kuzungumzia kuhusiana haya ambayo yanazidi kuendelea. Mwingine anasema hajaweka ajenda kuhusiana na hiki ambacho inaendelea. Mwingine anasema kwamba wale wabakaji wa watoto kwa nini wasije kubaka na huyu, lakini inaonyesha kwamba kumekuwa na changamoto. Mwingine anasema yani anachochuna ngozi na Karo Light imeenda kuchuna mpaka akili yake. Mwingine anasema we mama, unavotoka tu hapo Mungu akupige kofi moja tu. Mtu mwingine anasema Tanzania hakuna chama cha upinzani. Mwingine anasema mbona alivyotoweka soka hamu kujitokeza. Mwingine anasema yani kweli Chadema mnaniogopesha sana, wakisema kitu mnafata na mashehe waje kuongea. Mwingine anasema kichwa kisicho na akili. Mtu mwingine anasema kwamba hawa ni viongozi wa wapi aisee. Mwingine anasema ameshapewa hela utaletea nini wananchi. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anatamani kuweza kuona haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea pia anafika tamati, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inaendelea kupiga kelele kuhusiana na haya matukio ambayo yanazidi kuendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ambao ni kizazi kitakachotawala huko mbele. Kwa nini lakini mnakuwa na masikio ambayo hayasikiki? Rais ameshaongea, ameshatoa kwamba yeye jeshi litachunguza, litaleta majibu. Kwa nini nyinyi mnang'ang'ania maandamano? Nyinyi maandamano hayo sio maandamano mnayotaka. Mnataka kuvuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, mnataka kuvuruga uchaguzi wa 2025. Nyinyi ndio nia yenu. Mmeshindwa kukaa na amani. Amani hii tuliyokuwa nayo hamtaki iendelee. Mmeng'ang'ania tu watoto wakae barabarani. Mkae nyinyi wenyewe viongozi, watoto wetu msiwaamrishe waende kwenye maandamano. Mwende nyinyi wenyewe. Tumechoka na mbinu zenu za kumvuruga mama. Mama yuko vizuri, ana huruma na anaendesha nchi kwa mipango mizuri. Sasa nyinyi mnakaa kila saa mnamvuruga. Chama gani hiki kinachokaa kila siku kinatuvuruga? Mbona vyama viko 19 havimvurugi mama? Mmeng'ang'ania nyinyi tu kumvuruga mama. Mnataka mama afanye nini zaidi ya kusema kwamba amechukua hatua? Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.